Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu Mtanzania, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, katika siku za hivi karibuni limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani, hususan chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na chama cha ACT Wazalendo kukimbilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutweet ama kuposti chochote ambacho wanaona kinafaa kuzungumzika kwa upande wa siku husika. Sasa leo ninazo Twitter mbili za mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, si mwingine anaitwa Freeman Mbowe, mbunge wa Hai pale. Ameenda kwenye akaunti yake ya Twitter na kutweet kwamba haki ya kuishi na uhuru vina thamani kubwa isiyolinganishwa na miradi ya vitu kama reli, ndege, barabara na kadhalika. Vita zimepiganwa na zitapiganwa, watu wakidai haki ya kuishi na uhuru wao bila kujali gharama ya wajibu huo. Miaka mitatu ni darasa tosha, msijidanganye, someni historia. Anasema Freeman Mbowe anaenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba haki ya kuishi na uhuru vina thamani kubwa isiyolinganishwa na miradi ya vitu kama reli, ndege, barabara na kadhalika. Vita vimepiganwa na zitapiganwa, watu wakidai haki ya kuishi na uhuru wao bila kujali gharama ya wajibu huo. Miaka mitatu ni darasa tosha, msijidanganye, someni historia. Hicho ndicho ambacho ametweet Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Kadhalika mara baada ya kutweet hivyo, akaongeza Twitter nyingine ambayo inasema serikali ni mifumo, yani systems, mifumo ina taratibu zake, wasemaji wake. Panapozuka wapambe lukuki kuvishwa usemaji na utetezi dhaifu wa mtawala, serikali ni ushuhuda tosha wa kufa kwa mifumo, ni utawala nje ya mfumo. All in TZ, mfalme wa utawala wake wako uchi, muda utaongea. Haya, hiyo ni Twitter nyingine, Twitter nyingine ama tweet nyingine ambayo Freeman Mbowe ameweza kuitweet mapema kabisa kwenye Twitter yake, na kuna jambo ambalo pia analilenga hapo, ingawa akasema kimfumo wa mafumbo hivi anafunika funika, lakini mwisho wa siku Twitter yake aliyotweet ndo hiyo hapo. Alafu mwingine aliweza kutweet ni Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini. Ni miongoni mwa viongozi wachache ambao wamekuwa wakitumia Twitter yake vizuri kabisa kuhakikisha kwamba ana tweet kile ambacho anaona kinafaa. Anasema msiogope upinzani na CCM pamoja na taasisi za kijamii wataungana pamoja hivi karibuni ili kupigania maadili ya utawala wa sheria, ambapo pasipo hayo kila kitu kimeharibika, kuanzia usalama wa maisha, biashara, uchumi, hata ustaarabu wa kawaida kabisa wa kuishi kwa upendo na furaha. Lema ana tweet kwamba msiogope upinzani na CCM pamoja na taasisi za kijamii wataungana pamoja hivi karibuni ili kupigania maadili ya utawala wa sheria, ambapo pasipo haya kila kitu kimeharibika, kuanzia usalama wa maisha, biashara, uchumi, hata ustaarabu wa kawaida kabisa wa kuishi kwa upendo na furaha. Sasa hiyo ni Twitter nyingine ya Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini. Kwa ufupi ni ndivyo yalivyo na ndicho walichokiandika Lema pamoja na mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, vile vile ku like na kisha ku comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.